Kama ulikuwa ufahamu, basi hizi ndio sifa za mwanaume ambaye WemaSepetu anaweza kumuita mpenzi wake, yani anaweza kuwa na mwanaume mwenye sifa kama hizi.
Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume, unapenda mwanaume namna gani?
Mwanaume wangu kwanza awe ana appearance, awe pia lakini mcha Mungu, awe mrefu kuliko mimi. Ndio, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha. Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama unakuwa mfupi. Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Eh? Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi harufu mbaya kwenye maisha yangu.
Jasho la ndimu jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi. Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume, unapenda mwanaume namna gani?
Mwanaume wangu kwanza awe ana appearance, awe pia lakini mcha Mungu, awe mrefu kuliko mimi. Ndio, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha. Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama unakuwa mfupi. Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Eh? Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi harufu mbaya kwenye maisha yangu.
Jasho la ndimu jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Big shout out kwa Dr. Kumbuka kwa sababu yeye ndiye ambaye anaonekana kwenye hiyo video akiwa anamuuliza WemaSepetu kuhusu ni mwanaume gani ambaye unaweza kuwa naye kwenye mahusiano, lakini video hii pia ameiweka kwenye peji yake ya Instagram. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, wewe kama ni mtoto wa kike, sifa gani unaziangalia kwa mwanaume kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano? Lakini pia kama ni mwanaume, niambie kwenye sehemu ya comments kitu gani unakizingatia sana kwa mwanamke kabla ya kuwa naye kwenye mahusiano ama kumuita mpenzi. Hivyo ni vigezo ambavyo WemaSepetu anaviangalia. Vya kwako vikoje? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. And then hapa YouTube pia make sure kwamba umesubscribe ili uendelee kupata story nyingine kila wakati.